Ndio maana nakurudisha pale kwa, na hiyo nitaiongea karibu million times.
Yeah.
Wasanii watafute mentors.
Yeah.
Mtu ampatie mentorship, amwambie hizi vitu fanywa hivi na hivi na hivi na hivi. Because kuna kitu msanii mwingine alisema kwa boardroom, watu wakatoka wakaenda kucheka nje, ndugu yangu.
Yeah.
Walikuwa wasanii watatu.
Yeah.
Huu dem mimi ndo nilimleta, huu mwenye sitamtaja. Lakini hapa kwa hizi brand walikuwa wanataka hii brand inaitwaje hii ya dada zetu ya sanitary pad.
Yeah, always.
Mmoja yao tu.
Ama kina stay soft sijui.
Sasa
Mwafu unachoma.
Yeah.
Stay soft.
Kuna stay soft pia nini?
hizo ndo zilikuwa zinahitajika.
Hakuna?
Sasa ilikuwa ni yeye na hawa mastar wawili.
I think iko. Mm.
Star mmoja ni socialite. By then huyu socialite alikuwa na 1.2 million followers.
Yeah. Yeah.
Huyu mwingine ni actress.
Yeah.
Na huyu actress mwingine alikuwa na karibu 200,000 followers.
Yeah.
Dada yetu
Mm. Superstar.
superstar alikuwa anachezea 23 fulani legit, 23K.
Mm. Yeah. Mm.
So nadhani tuelimishe watu pia, ama kuna ubaya
Mm. Nini ili happen? Unajua umetuacha tukihang.
kitu kubwa. Nataka tuelimishe watu sana sana wasanii.
Eh. Mm, mm.
Some of things, Professor Jana anasema usiamini kila kitu ambayo macho anaona.
Mm. Mm. Eh, eh.
Some things ambao wanaona mtandao si true.
Mm. Eh.
Unaona, some things si za ukweli.
Mm. Eh.
Nasema hivi ndio wale watoto ambao wanaacha shule kuja kwa usanii wasiache shule.
Eh, eh, wajue. Eh.
Unaona, wajue.
Eh, hii ni jungle bana. Hii usijaribu kuacha shule juu hii.
Unaona, sasa dada yetu anasikiaga watu wakimention milioni 10, wengine wakimention milioni 20.
Eh. Eh. Mm.
Unaona?
Mm.
Si wote upewa hiyo milioni 10 ama milioni 20.
Eh, eh.
Wengine ni wanawapotosha.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na mimi siogopi kusema hii biashara yetu bado ni jua kali.
Eh, eh.
Haijafika Hollywood ati mahali watu wanaanza kuandika hizi manini, watu wanaandika waachane nazo hizi red card.
Mm. Yeah. Mm.
Watu waachane na maneno mengi. Hiyo amba red card waachaneni nayo.
Eh, eh, eh. Mm.
Kaa pigia client value yako vizuri, lakini umeandika red card unatuletea red card.
Mm.
Sasa ndio dada yetu alikuja.
Mm.
So ule socialite, wacha nimalizie story kwanza. Ule socialite wa 1.2 million by then alitisha 500,000.
Mm. Mm. Yeah. Half an M.
Lakini akasema hata ikikuja 430 hata wacha.
Mm.
Jamani, hata mkikuwa na 380 kuna room.
Eh. Eh, eh.
Huwa actress akakuwa hawezi fanya huwa pili kwa sababu already ako engaged kwa brand nyingine, similar brand.
Mm. Eh. Mm. Similar brand. Eh. Eh.
Dada yetu akasema kama hakuna mita 10 hii simu isipigwe.
Eh.
Hiyo boardroom watu nasikia watu hawajaicheka kwa hiyo boardroom vile usiku watu walicheka, ndugu yangu. Watu walicheka sana.
Mm, mm. Mm.
23K unataka 10M na kuna mtu ako na 1M ameitisha 500.
Mm. Mm. Si unajua zile anasema they don't know their value, so jua au toaga hizo za ovyo.
Wanadanganywa, unaona?
Eh, eh. Mm.
Hii job yetu nilikuwa naongea na actor fulani anaitwa Aliwa. Nadhani unajua Aliwa.
I think namjua. Eh.
Aliwa lazima unamjua.
Mm.
Aliwa akaniambia, Shiti, hii kazi yetu bado ni jua kali. Na ndio maana unaona stress inaumiza wasanii kwa sababu wanaishi maisha ya uongo.
Mm, mm. Mm. Mm.
Hii job yetu mwaf bado ni jua kali.
Mm, mm, mm.
Kitu ya kuelewana.
Eh.
Hatujafika huko kwa sababu pia support ya government hatuna.
Hatuna.
Eh, eh.
Unaona?
Yep.
Mm.
Kuna movies zinataka kukuja kufanywa hapa lakini government inazipigia tax kubwa sana, zina end up zimeenda kufanywa nchi zingine.
Mm.
Kama kuna movie tulikuwa tukue kubwa sana Netflix, walipewa tax na gava, walienda kuifanyia SA.
Eh, eh. Mm. Mm. Mm.
Of course.
Oh.
Unaona?
Mm.
So gava haijatu support bado.
Hiyo ni movie gani?
Ikufanywa hapa.
Eh. Lakini kwa unajua jina unaitaja, kwa hata wacha tuchukue hiyo opportunity ku hype up, kuna show.
Kuna ndugu yangu anaitwa Roy Karuinze, siku moja najua atakuja hapa ataeleza kabisa.
Eh. Eh, eh.
Unajua Roy?
Eh, Roy namjua. Eh, eh.
Roy ataifafanua kabisa.
Eh.
Lakini Roy ndio mtu alikuwa ametuorganizia hata advert ya Netflix.
Mm.
Roy ndiye alini hook up.
Eh, nakumbuka alikuwa kwa hiyo advert. Eh, eh, eh.
So after advert tulikuwa tufanye hiyo tukiwa na Big Fish.
Eh, kwa hata nilikuwa nataka kushout out show fulani ya Netflix inakaa hii wiki. Sijui umecheki, inaitwa Country Queen ya Kenya.
Nimeiona.
Eh, iko na kina nini Washera.
Yeah.
Ushacheki hiyo nini?
Zi.
I think inaanza Thursday.
Okay.
Hata King Kaka nimeona amefanya movie fulani.
King Kaka amedo movie, alafu movie pia Abel Mutua inatokea hii wiki. Sindio?
Movie ya Abel Mutua pia inatoka.
Click click bang. So that's the best thing, like kitu nimefurahia ni vile naweza sema hii inaenda yani kitu akina Abel wamedu, like wameanzisha no zero support nini,
Ya, kitu kina Abel wamedu, wameanzisha movement fulani ya hatuna hata kama hatuna support ya gava ama nani, tutaifanya si wenyewe na mi kitu niligundua ni Wakenya wako ready kusupport ukiwa approach na njia mzuri.
yeah, tutaifanya si wenyewe. Yeah, to yeah.
Show kama iko nini, mi mwenyewe huwa si feel uchungu nikiweka kitu kwa simu nitume. Yaani huwa sisikii uchungu kwa sababu nimekuwa entertained.
Yeah. Yes.
Na najua kuna kazi imewekwa hapo.
Yeah.
Na kwa sababu ya vitu kama kufacilitate ABCD nini hapa na pale, kama unaona leo kufika hapa mmeniekea mafuta, kufika hapa mnaona mmeniekea ABCD, nimeona mmegharamika.
Yeah. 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 Yeah.
So mtu akiweza jua from Namanga tu hapa na gari ya nani na kunywa hivyo, kina Mwafu ametoa wapi hiyo pesa ya kuweka kujaza tangi kutoka Namanga mpaka hapa?
Yeah. Yeah.
Unaona ni kitu ambao kama si support ama kama si nyinyi, kama si Wakenya pia kujitolea, unaona mungekuwa na uzito.
Yeah. Yeah, Wakenya.
Lakini unaona Shiti, kesho ni interview, uko wapi?
Yes. Yeah.
Manze tuna shoot Namanga.
Yeah.
Kuangalia simu unaona umeniwekea kitu, nashangaa ndugu yangu unanijazia tangi, umetoa wapi hela?
Yeah.
Ama ni ile wanatuma? Unaona? So kuna wasanii wengine wengi ambao wanahitaji kukuja.
Yeah. Yeah.
Kuna so many things ambao industry inafaa kupanuka ifanye, na watu wako ready, kwa sababu being entertained, hata TV inaitisha.
Yes.
Unaona? Mainstream wenyewe pia wanaitisha na wako na advert na nini, na ndio ningeomba watu wengine wengi waekeze kwa vitu kama hizi, shows kama hizi zinafunza, zinafanya nini, iwe ni
Yeah. Una support. Yeah. 'Cause ukisupport inakuwa independent, na ikiwa independent sasa wanaweza ongea juu ya kila kitu. Unacheki saa kuna ile element ya hatuogopi kuongea juu ya 1 2 3 juu kuna mtu tunaogopa, unaelewa? So kuna hiyo element na si appreciate sana vile mafans support roho safi.
Yeah. Kwa sababu gani? Ile approach mu approach nayo, unaona?
Yeah.
So yote inaletwa na nini? Unajua umekuwa open nao ukaambia nahitaji A B C D hivi na hivi.
Yeah.
But sasa hebu angalia mtu kama watu kama wale wenye wanaishi maisha uongo. Wanaishi maisha uongo to the extent that unataka mpaka nasikia kwa TZ wakisema kuvimbia mafans. Kuna mtu fan akimsalimia atampiga. Unajua hivyo?
Yeah. Yeah, unakuwa bigger than
Kuna msanii fulani hayuko, alikuwa na hizo itikadi sana. Ye fan alikuwa akimuita jina fulani anampiga.
Hai.
Msa hapa Kenya? Zi, ama
Tuachane na maneno mengi ndugu yangu. Neema ya Bwana Yesu Kristo inatosha. Pale alikuwa akimgotea anamvaa.
Eh.
Unaona?
Eh.
Anataka aitwe hivi, asiitwe hivi. Unaona vitu kama hizo. Kuna unajua mi before nikuje kwa macho ya watu angalau watu wanijue, nadhani kwa maisha yetu sisi wote tumepitia hiyo. Ushajipata ukikuwa mtu wa kubebea msanii bag.
Yeah.
Yaani watu umepitia maisha, yani wewe unambebeaga bag. Na nimebebea master kadhaa bag ndugu yangu. Nilikuwa naona vile master walikuwa wana treat watu. Ndio maana experience ni poa. Nikasema siku moja nikikuja kunini manze, mimi sitafanya hii tabia.
Yeah, sitafanya hiyo ujinga.
Na nilipenda tabia ya watu wawili. Mtu mmoja anaitwa Eric Omondi.
Yeah.
Sijai kuwa mtu wake wa mkono, lakini na Ndambuki.
Yeah.
Eric Omondi ni mtu mwenye ukimmeet leo hajawahi kuona kwa maisha yake, lakini utafeel na kujua.
Yeah.
Eriko ni aje tumekuja audition. Na dubo boy tufanya kazi poa sana. But take tukutana mbangu, ndio namba yangu. Ukimtafuta hapo utampata.
Yeah.
Lakini utakuwa na noma.
Ile time uko na yeye hapo uta feel welcome.
Unaona? Hata in fact hata utamtafuta.
Yeah.
Unafanya kazi poa sana mande. Umekuja kufanya comedy. Sasa hii ndo namba yangu, nipigie. Tupige tukutane bro. After hapo. Hata ukimpigia ukimkosa atanipigia. Lakini pia tena ukimpigia namba yake unajua ni ile ile.
Yeah. Oh, hai, anakupatia the real number, si tururu.
Eriko kupata the real number. Tena ukimpigia tena ni aje Eriko? Bro ni aje niko Nakuru. Sasa tunatafuta tani inafaa ukuje na nai, ukuje uwe kabisa.
Mm.
Sijawahi ona huyo ndo msanii, baadhi ya wasanii sijawahi ona akionyesha. Na mwingine ni BN.
Yeah.
BN tulimuita shule hiyo time ndo tunaanza anza ile time.
Hata bien I think sisi Tulimuinterview show za kwanza tukiwa like hatukuwa tumefika hata 1000 subscribers, like episode 8, lakini ilikuwa on the phone, tuna
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna vitu weka watu mahali penye wako.
need kumhave physically.
Mm.
Na BN, OG, Eric Omondi,
Ohanga.
Ohanga, au ni wasee wako mpali wako kwa sababu ya reason fulani. Ni watu hata I look up down at, hii kitu itanisaidia. Au kuja tu akuokolee.
'Cause Ohanga ndio nafiligia na kuwaga watu waga me misunderstand. Ohanga waga kama mko cool na yeye, mko cool na yeye. Hata yani hataki ana ujinga yo. Lakini kama mjuani ndio anza kutolea za ovyo.
Kama mjuani hata
Si ati
Zao.
kama yeye Ohanga na mtu mwingine anaitwa Opondo, Willis Opondo.
Mm.
Opondo pia, Opondo ni kijana mzuri sana. Pia sijui ni nini, sijui aga na switch ama ni nini. Si unajua Opondo? Willy Paul.
Oh. Ule lazima tumjue jo.
Willy Paul ni I don't know, lakini pia siwaka si ati ni mrudi, ni kijana mwenye sijui ni nini.
Mm.
Anaongea tu kidogo alafu baadaye a switch, lakini ukimuita kwa shughuli yote pia you come through. Pia nimemuita kwa shughuli kadhaa ame come through.
'Cause ye na nani waga nimewapatia heshima fulani, ye na Bahati.
Ye na Bahati.
Bahati mumu enjoy politically juu ya kupenda kulia. Lakini kitu moja lazima respect watu wawili ni grind.
Mbaya au grind.
Watu grind. Alafu the fact that walikuwa like one of the our first musicians to actually really start earning a lot of money through music. 'Cause
Na beef yao pia ilidu poa sana.
wanadutu to stand, nyi mko pale mnafikiria ni mchezo, like wamemonetize wakilia.
Sasa huyo Bahati kitu ameshindia nao wasanii wengi kama usha meet ni uwezi acha Bahati kama hajakuuliza swali, yani kama hajakuuliza anything.
Yeah.